Naam, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Tunaendelea na kile ambacho tumekiahidi kwamba tutakufikisha katika eneo hili la kiwanja cha Arafa, katika eneo ambalo alisimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa hutuba yake ya mwisho katika hija yake ambayo ilikuwa ni ya mwanzo na ya mwisho, akisema na akitoa ushuhuda kwa Allah tabaraka taala kwamba hakika leo, yani tarehe hizo ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisimama hapa kuambia au kumwambia Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ulinipa dhamana ya kuifikisha dini yako kwa waja wako, na leo naahidi kwamba nimeitimiza kama unavyoshuhudia. Kwa hakika ni hutuba ambayo ilibeba mambo mengi, na baadhi ya maswahaba wakajua kwa dalili ya hutuba hii basi hutuba hii itakuwa ndiyo hutuba ambayo inaelekea kama vile mtume anatuaga. Na ni kweli inaelezwa katika baadhi ya riwaya kwamba baada ya miaka 8 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafariki. Hayo yamo katika vitabu, walimu watatueleza mengi, lakini mimi Hamis Tembo kupitia Mahasin TV, alhamdulillah tumekuleta katika eneo hili la Arafa, na katika eneo lile la kilele pale unapopaona juu ni eneo ambalo kwa hakika si eneo la ibada, bali ni eneo ambalo hakuna ibada yoyote pale, ni historia tu kufika kwa ajili ya kuweza kufika na kushuhudia kilima tu, hakuna ibada ya aina yoyote. Kama unavyoshuhudia waja wa Allah tabaraka taala, kila mmoja ametafuta kona yake, kila mmoja akitafuta namna ambavyo anaweza akalia na Allah tabaraka taala akamweleza shida yake. Wapo wengine chini hapa kama unavyojionea mtazamaji, mtu amekaa anafanya dua zake. Dada yangu kulia kwangu hapa, kushoto kwangu, mashallah alhamdulillah, analia na Mola wake, anamtaka msamaha Mola wake. Kaka yangu hapa juu sijui anatoka nchi gani. Wote hawa kwa hakika ni waja wa Allah tabaraka wa taala, wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kupata msamaha. Na leo hapa tutasikia hutuba ambayo itasomwa katika msikiti wa Namira, Masjidi Namira. Itakuwa ina ujumbe gani? Basi kwa hakika hapo studio mtakuwa mnaweza kuifuatilia na kuweza kutoa tafsiri kwa Watanzania na watazamaji wetu ni namna gani basi leo kuna ujumbe upi ambao unafikishwa katika hija hii ya mwaka 1445 Hijiria. Jua ni kali, jasho linatoka kwa hakika, lakini hatuna budi kukufikishia haya ili uelewe kwamba pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema alhaju wa Arafa, yani hija ni Arafa. Utaingia Maka na Madina, ama utaingia katika mji wa Maka na kufanya ibada katika msikiti ule wa Maka pale Masjid al-Haram na kufanya kila kitu, lakini usipofika katika viwanja hivi na si hasa katika eneo hili la mlima, hapana, eneo lote la Arafa ambalo limekusudiwa, basi wewe utakuwa ni miongoni mwa waja ambao umekuja kutalii na kupata thawabu katika baadhi ya maeneo, lakini hija umeikosa. Hivyo Watanzania wote ambao wameondoka ama wale wote ambao wameondoka katika maeneo mbalimbali duniani wapo katika mji huu wa Arafa kwa ajili ya kuweza kujua namna gani Allah atawasamehe. Kama nilivyokuonyesha kila mmoja, wengine wako juu kule, mashallah. Kaka yangu hapa alhamdulillah kutoka Palestine, mashallah. How is Palestine right now, brother? We are very sorry for you, brother.
Wow. No, no English.
No English. Subhanallah. Haya, yeye anasema kwamba hawezi kuongea Kiingereza, lakini ni kutoka Palestine. Lakini tunamuomba Allah tabaraka taala kwa siku hii tukufu awajalie ndugu zetu wa Palestine, Gaza, dua for Gaza, Sudan, Tanzania, kullu muslimin.
Sudan, Sudan. نعم، الله، نعم. كل مسلمين أهل السنة.
Naam.
اللهم انصرهم وانصر الإسلام.